Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hili jambo ni la propaganda, watu wameanzisha propaganda na kadhalika na kadhalika. Sisi tunarudi kwenye mfumo wetu. Kocha anasema wapi kuna mapungufu ya wachezaji na nani anamhitaji, na kwenye kila nafasi tunajaribu kutafuta wachezaji watatu wanne. Kwa nini? Kuna mmoja unaweza kumpata, kuna mwingine unaweza kumkosa. Kwa hivyo ishu ya huyu mchezaji hatujaiongelea na hakuna taarifa rasmi ya Simba kusema kwamba huyu mchezaji tunamfuatilia au tunataka kumsajili. Kwanza mikataba ya wale wachezaji ambao walitufanyikisha tupate ubingwa zilikuwa hazina haki sana, yani walikuwa they were getting underpaid, yani mtu anastahili jambo lakini alikuwa halipwi kwa kazi ambayo wamefanya, kwa kazi ambayo wamepambana na kutuletea ubingwa. Kwa hivyo kazi ya kwanza ambayo tumefanya ni kuboresha mazingira, kuboresha mishahara, kuboresha mishahara ya technical bench, ya kocha na wachezaji wote, na kusign contract extensions kwa wale wachezaji ambao tumeona ni muhimu sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nilikuwa najua kuna Champions League ya wanawake. Sasa hapo ndipo tumewapa kazi kina Mgosi kwamba jamani, sasa kama tunaingia kwenye hii vita ya Champions League ya kina mama, basi na sisi tunataka tuwe mabingwa. Sasa tuanze kutafuta wachezaji angalau hata sio kutoka Nigeria, lakini kwenye hii kanda letu wachezaji best players ambayo tunaweza kufill gaps kwenye Simba Queens ili tuweze kusonga mbele. Lakini kwa bahati mbaya hakuna Champions League ya wanawake mwaka huu. Kwa hivyo hiyo sasa unajua bado mjue kwamba Simba ina run deficit ya bilioni 3 kila mwaka. Kwamba mimi kama mwekezaji tuseme ni ruzuku, najitolea kama mwana Simba na fill hiyo gap ya 3 billion. Umeelewa? Kwa hivyo tumeona kwamba tusiongeze gharama zaidi kuanza kuleta wachezaji kutoka nje kwenye Simba Queens wapi hakuna Champions League. Kwa hiyo tumeona tumesita, kwa hivyo alafu baadaye tume back off kwenye hilo jambo. Lakini Simba Queens tunawapenda sana, tunawaheshimu sana, tunawathamini sana na wapo kwenye mpango wetu wa medium term na long term vision kwa ajili ya club ya Simba. Yes sir.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au.